Mtoto kama ana nyama za pua na anashindwa kupumua, maana kwamba akilala hewa haipiti vizuri kwenda kwenye ubongo. Kwa hiyo ubongo unakosa hewa. Ukikosa hewa, ina maana mtoto hakui vizuri, lakini pia kwa sababu pua ina mawasiliano ya moja kwa moja na masikio, atapata pia shida ya usikivu ambayo itampelekea kushindwa kuongea. Kwa majina yangu naitwa Dr. Atanasi Budodi, ni daktari bingwa wa pua, koo na masikio. Natokea hospitali ya rufaa ya mkoa wa Manyara. Nyama za pua ni maumbile ya kawaida kwenye mwili wa binadamu, na pia na matonsils ni maumbile ya kawaida kwenye mwili wa binadamu. Kila mtu mmoja ana hayo maumbile. Sasa inafika wakati nyama za pua zile zikikua kwa sababu fulani fulani zinaziba ile njia ya hewa. Kwa hiyo sasa zikiziba njia ya hewa, hewa inapita kwa kubanana. Hewa ikipita kwa kubanana ndo tunatafsiri mtoto au mtu anafanyaje, anakoroma. Kisababishi tumesema ni hao mafua sugu ambao ni allergy, lakini pia maambukizi ya wadudu. Kwa hiyo virusi wanaweza wakashambulia hizo nyama za pua, pia wakashambulia hizo tonsils zikawa kubwa. Kuna zikishakuwa kubwa sasa zikivimba vyote hizo allergy inasababisha pua zinavimba na koo linavimba na hizo nyama pua zikavimba. Kwa hiyo zikivimba sasa njia ya hewa inakuwa nyembamba. Ikishakuwa nyembamba ndio hewa inapita kwa mbanano. Ikishakuwa mbanano ndio unasikia sauti ya kukoroma, hewa inashindwa kupita vizuri. Kuna magonjwa ambayo mtoto anazaliwa nayo ambayo yanakuwa yanahusisha na kuziba kwa njia ya hewa. Kwa magonjwa hayo yanaweza yakawa yakajumlisha, yakawa ni magonjwa ya pua, yakawa ni magonjwa ya koo. Kwa magonjwa ya pua, mtu anaweza akazaliwa pua yake inakuwa imeziba, alivyoumbwa tumboni tundu la pua linakuwa halijafunguka. Kwa hiyo unakuta anakuwa anashindwa kupumua. Lakini pia kwenye koo la huku chini shingoni, ambao ni koo la sauti na koo la hewa, mtu anaweza akazaliwa hiyo njia haijafunguka vizuri au kuna utando ambao uko pale. Kwa hiyo unaweza ukapelekea mtoto akashindwa kufanyaje? Kupumua. Lakini pia mtoto pia anaweza akazaliwa na ile koo la hewa linakuwa haliwezi kufanya kazi vizuri, koo linakuwa linalegea wakati wa kuvuta hewa. Pia inaweza ikapelekea mtoto akashindwa kupumua. Lakini kuna sababu zingine ambazo unaweza ikawa uvimbe sasa wa kwenye pua, ambao unaweza ukawa kuna uvimbe wa kansa pia. Kuna baadhi ya kansa za kwenye pua au kansa za kwenye koo zinasababisha njia ya hewa inakuwa ndogo. Mtoto kama ana nyama za pua na anashindwa kupumua, maana kwamba akilala hewa haipiti vizuri kwenda kwenye ubongo. Kwa hiyo ubongo unakosa hewa. Ukikosa hewa, ina maana mtoto hakui vizuri. Lakini pia kwa sababu pua ina mawasiliano moja kwa moja na masikio, atapata pia shida ya usikivu ambayo itampelekea kushindwa kuongea. Kama ni amevimba kwa sababu ya kansa kwenye koo ambayo inaziba njia ya hewa, kansa itasambaa kutoka kwenye koo kwenda sehemu zingine. Na ikishasambaa kutoka sehemu zingine, na maana tayari kuitibu itakuwa ni vigumu na itapelekea mgonjwa kupoteza maisha. Matibabu ya hii njia ya hewa kuziba inategemea na kisababishi ni nini. Kama ni nyama za pua zimevimba, tunatafuta kwanza sababu ni nini. Kama ni sababu ni mafua sugu ya allergy, basi tunamtibu mgonjwa hiyo allergy yake. Lakini pia kama ni kwa sababu ya maambukizi, umepata kuna bakteria wameasili hizo njia za pua na koo, maana atapata matibabu ya dawa. Lakini pia kama kuna hizo nyama za pua au zimeziba njia ya hewa, matibabu mengine anaweza akaenda mpaka kwenye upasuaji. Kwa hiyo inategemea na sababu. Lakini mara nyingi tunawatibu kwa njia ya dawa na wanapona, na pia wakati mwingine inahitaji upasuaji ili kumsaidia mgonjwa. Kwa mfano kama ni maambukizi, mtu ukapata kwa sababu ana bakteria Kuwa ameasili kwenye njia ya hewa, labda amevimba tonsils, inaweza akatibiwa kwa muda wa siku 7 mpaka siku 10 akawa vizuri. Lakini kwa mafua sugu unaweza ukatibu angalau kwa kuanzia wiki 2 mpaka mwezi mzima, na pia inaweza ikategemea na factor zingine, inaweza ikazidi. Kwa hiyo kwenye mafua sugu hayana muda maalum kiufupi, lakini mara nyingi wengi wanahitaji dozi ya muda mrefu ili kuweza kutibu hiyo allergy. Lakini pia inaweza ikaenda sambamba na upasuaji kama mgonjwa ametibiwa labda hizo tonsi, ametumia dawa zote bila kupata nafuu, sasa ina maana anaweza akaenda kwenye upasuaji pia. Kwa wale wenye kansa na unaona kwamba uvimbe ambao unakuwa sio wa kawaida, lazima tuchukue kipimo, tuchukue nyama tukaioteshe maabara, tujue ni kansa ya namna gani. Ndio tunajua sasa kwamba hii ni kansa, kama ni kansa ya namna gani, ndio tuna plani matibabu baada au majibu ya kinyama. Jamii imekuwa ikiwa na inflation tofauti tofauti, yani mawazo yao kwamba mtu yoyote anayekoroma ana nyama za pua au labda ana tonsils, kitu ambacho si kweli. Sababu ni nyingi sana. Kwa hiyo tunawashauri mtu yoyote mwenye shida ni bora aje kwa wataalamu, tumuone, tumchunguze, tutampa matibabu sahihi ambayo yataweza kumsaidia vilivyo, sababu tutaweza kumsaidia ipasavyo kuliko kubaki na kuwaza tofauti, kumbe anaweza akawa na mgonjwa mwingine mbaya zaidi kampelekea kupata shida kubwa.